Katika dabi ya Kariakoo, mbele yangu hapa nipo na Pacha Simba, shabiki kindakindaki wa wekundu wa Msimbazi Simba, akiwa kama mwana Simba, matumaini kwa upande wake yamekaaje kuelekea katika mchezo wa kesho ambao mnyama Simba anaenda kutafuta tiketi ya kufuta uteja mbele ya Young Africans. Pacha, uko vizuri?
Kwa mambo vipi?
Safi kabisa, uko sawa sawa.
Namshukuru Mungu, alhamdulillah.
Hatimaye kesho imewadia.
Bwana, yani siku ambayo tulikuwa tunaisubiri wapenzi wa soka hususan kwa wana Simba, siku imewadia. Unajua maneno yalikuwa mengi. Umeona watu walizungumza sana kwamba dabi lini, dabi sasa ishafika. Na mimi niwaambie mashabiki wa Simba, umenielewa?
Ndio.
Tusipokuwa makini tunaenda kupigwa na Yanga. Of course. Unajua mimi nilizungumza sehemu fulani kwamba hao wenzetu bora, hao wenzetu wanacheza kitimu.
Ndio.
Leo hii watu wote mtajionea kesho. Umenielewa? Unajua kuna propaganda imetengenezwa kwamba Yanga mbovu, kwamba Yanga kashuka kiwango na Yanga anaenda kutuadhibu. Unajua unapozungumzia Simba na Yanga kiubora sasa hivi ardhi na mbingu. Hao wenzetu wako bora. Hao wenzetu wanacheza kitimu tofauti na sisi. Mashabiki wa Simba wanasema Simba imejipata, tuongoje kesho.
Mungoje kesho.
Of course kesho sio mbali.
Huna imani na kikosi chako Pacha?
Tukisema tuongee ukweli kabisa, siku zote mimi nimenyoka. Tukiongea ukweli kabisa, timu yetu haiwezi kumfunga Yanga. Njia pekee ambayo ya kufanya kwenye huu mchezo, wana Simba wote tushirikiane tuweze kupunguza magoli. Hao wenzetu wana timu bora. Unajua Simba, sikwambii Yanga tu, Simba timu yote ambayo inaweza kwenda kushambulia, timu yote ambayo inaocheza kitimu, tukutana nao tunaadhibiwa. Unapozungumzia Yanga, Yanga ni timu ambayo tishio. Of course Yanga imetufunga mara 6 mfululizo na kesho inaenda kutupiga mara 7 mfululizo. Yanga ina timu bora kuliko sisi. Unaweza kuona Simba sisi tunamtegemea Kagoma. Yule Kagoma kwenye kukaba Kagoma anacheza rafu. Kagoma hawezi kutoa pasi. Unajua yule Kagoma, mashabiki wengi wa Simba kesho, hebu mtanielewa mimi nasema nini. Yule astahili kuwepo ndani ya Simba. Of course ananyang'anywa mipira kiwepesi. Ukishamnyang'anya mipira kiwepesi anacheza rafu. Na Kagoma kesho asipopewa kadi nyekundu basi atapewa kadi ya njano. Unajua of course unajua Yanga wanasema wana DPP, sijui wana PDD, si ndio?
Akitoka salama Yusuf Kagoma.
Ile PDD ya Yanga ni hatari. Huyu Depu anapiga kichwa kama mguu. Hawa huyu Pacome anakabwa na wachezaji wanne. Of course Simba yangu nikiangalia, ukiniambia tunaenda kupata sare hata na Yanga, ni jambo ambalo haliwezekani. Unajua ili upate sare manake nini? Uweze kumzuia Depu asifunge, uweze kumzuia Pacome asifunge, uweze kumzuia Dube ambaye Dube jana akawa man of the match kwenye mechi ya nani ya JKT. Unajua tuwe wa kweli, mashabiki wengi wa Simba tunatamani kuifunga Yanga, tunatamani tuchinje ili Yanga afe, lakini je, tuongee ule ukweli kabisa kwenye uhalisia, hawa Yanga bora. Unajua
Yanga wamewazidi maeneo gani zaidi?
of course kila kitu Yanga. Unajua ukiweza kuiangalia Yanga, mashabiki wachezaji wa Yanga wanacheza kama wanakadi. Yanga wachezaji wao wakifungwa vitambaa usoni, mimi na imani wanapata matokeo mbele ya Simba. Unajua hawa wana pattern, hawa wana muunganiko tofauti na sisi. Sisi tunategemea Rabase again, mchezaji mzuri au ura, wachezaji wote ambao tuliwasajili kipindi hiki ni wachezaji wazuri, lakini haitoshi kusema kwamba tutamfunga Yanga. Unajua tarehe 1 sio mbali.
Tarehe 1 ni kesho. Mwamuzi wa mchezo tayari ameshatambulishwa, Bwana Nasolo Mwinchui kutokea kule Tanga. Kuna baadhi ya watu wameanza kumnyoshea vidole kabla ya mchezo wenyewe haujachezeka. Pacha, wewe maneno yako ni yapi kwenda kwa mwamuzi? Lakini siku hii ya leo rais wa mpira wa miguu nchini kwetu Tanzania Wallace Karia na yeye ametoa tamko lake kwamba mwamuzi atakayeharibu katika mchezo wa kesho basi atafunguliwa mashtaka. Hii imekaaje?
Unajua unapomzungumzia Nasoro Mwinchui, huyu ni refari wa Tanga. Of course wana Simba wanamlalamikia yule refari. Hebu fanya tafiti Kwenye statistics. Huyu refari katubeba sana sisi Simba. Katika refari ambaye aliyetubeba, aliyetupa penalti nyingi ni huyu. Unajua wana Simba sasa hivi wengi, na mimi nazungumza wazi wazi. Unajua kila mtu akileta uchawa ili jambo alifai. Huyu refari ametubeba sisi. Leo hii unapomkataa refari mzawa ukasema tumlete refari kutoka nje ya nchi. Kwani sisi Yanga sio alitufunga tulete marefari wa Arabu hapa? Sasa tupiga chuma mbili. Unapoleta refari kwanza kuna madhara makubwa kumleta refari yani kwamba foreigner. Manake nini? Refari anakuja atachezesha haki, atopendelea upande wote, atoonea aibu. Unajua au wenzetu Yanga, hii Yanga tukisema tucheze kihaki kabisa hatuwawezi.
Na watu
Hawa wana timu bora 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 bora.
Simba achezaje ili mradi apate matokeo mbele ya Young Africans?
Unajua njia sasa, ndio maana nasema ili kuweza kuikwepa hii aibu ya kesho, wana Simba wote tuungane, tuongee lugha moja, namna gani ya kuzuia idadi ya magoli. Of course
Unaona Simba kesho akiadhibiwa magoli mangapi?
siwezi kukwambia anafungwa magoli mangapi kwa sababu mimi Simba naipenda. Simba timu yangu. Unajua mimi niwaambie wana Simba, hichi kinachoendelea kumbeza refari hichi hakifai. Unajua kuna mashabiki wa Simba wengi tumeandaa kwamba tukifungwa tuanze kulalamikia refari. Wewe ushamsikia shabiki wote wa Yanga amelalamikia refari? Huu tunachokifanya ni utoto na hili jambo baya. Hatujacheza bado, lakini tunaanza kusema refari afai. Na ukiangalia huyu Mwinchui katubeba sisi sana. Umeelewa? Unajua tunachokifanya sisi ni kutafuta sababu.
Kile ambacho alichokisema Wilson Uluma kupitia mtandao wake wa Instagram kwamba Simba wakikubali kucheza mchezo wa kesho na refali Nasoro Mwinchui wamekubali mazima kwa wao ni wadogo. Wewe unaliunga mkono?
Unajua hawa ni mchambuzi wa mchongo. Hawa ni wachambuzi ambao hawafai kwenye ligi yetu, kwenye soka letu la Tanzania. Huyo Oluma kila siku anaibeba Simba. Umeelewa? Inafika wakati tuseme ukweli. Huyu refari hebu kuna kigezo gani kinatumika kusema refari hafai wakati refari ametunufaisha sisi zaidi? Unapoleta refari wa nje, kwani sisi tunalalamikia marefari wa nje? Marefari wangapi washakuja hapa wa nje? Tumeleta Waarabu watatu na tukafa goli mbili. Tumefunga goli la Mzize hapa. Huyu Pacome Zouzoua, sasa tupige hapa penalti nzuri. Umeelewa? Na ndio maana nasema huu tunachokifanya ni utoto. Tunatafuta jinsi gani ya kutoka, jinsi gani ya kujitetea. Na hili jambo halina nafasi. Unajua mimi ningeelewa zaidi viongozi wangu wangeniambia tunagoma. Wangekataa kupeleka timu Guantanamo. Lakini unapomzungumzia refari, wakati huyo refari tunacheza wote. Hawa Yanga kwa nini walalamiki refari? Unajua unapoanza kutafuta excuse me hususan kwa marefari, unaonyesha wewe udhaifu. Unaonyesha namna gani hauko tayari kucheza na Yanga. Na of course Yanga kesho anatupasua.
Mnapasuka ngapi?
Of course unajua kwa dharau hizi Yanga walizoletewa, na nikiangalia kikosi ya Yanga kuna 2 plus nyingine. Of course Yanga anapata 2 plus kupitia sisi.
Shukrani sana Pacha.
Asante, asante sana.
Asante.